Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa jimbo hili watu wangu wana kero, wanataka miradi ya maendeleo, lazima niende kwenye gari la mshahara, gari lenye kodi ya Tanzania, chama kenye ilani. Hivi nimekosea nini hapa? CCM oyee! Hapo nimekosea nini? Jambo la tatu ni kunifanya mimi zuzu, kwamba mimi sijitambui kabisa, yaani mimi sijui kusoma na kuandika. Hawa Chadema wanafahamu kwamba mimi nimekuwa rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wanajua. Nimewapelekea CV yangu wanayo, wanafahamu mimi nimesoma uongozi mpaka Marekani, wanajua, na vyeti wamevisoma. Wanajua mimi ni mkweli, wanajua mimi sipendi kona kona, chenga chenga sitaki. Mimi napenda kama ni nyeusi tuseme nyeusi, kama ni nyeupe tuseme nyeupe. Hawataki hayo. Sisi ni na serikali. Nitawatajia miradi ambayo imefanya Ukonga kwa kufanya lobbying na viongozi. Kata ya Kitunda kule Kiombo ilikuwa na shida ya daraja. Serikali hii ya CCM imeleta fedha zaidi ya milioni 270, tumejenga daraja ya Kiombo, unaweza ukapita ukaenda Temeke. Kuna shida ya barabara kutoka Masai kwenda Kiombo, imewekwa kifusi, inakuanguliwa kila mara ili ipitike wakati wote, wakati wa mvua na wakati wa jua. Kata ya Kitunda ilikuwa na shida ya maji kwenye mtaa wa Kipera, lakini serikali ya CCM imeleta fedha milioni 50, kisima kinatoa maji kule Kipera. Kata hii ya Kivule, barabara hiyo pamoja kwamba ni mbovu ilikuwa haipitiki. Nyie ni mashahidi, wakati wa mvua gharama ya nauli ilikuwa na shuti kutoka 500 mpaka shilingi 1000. Sasa tunapozungumza inapitika muda wote, hata kama bado haijakamilika. Serikali imetenga fedha, inajenga lami kilomita 3.2 kwenye eneo hilo. Lakini mwaka huu wa fedha serikali hii ya CCM imeongeza kilomita 5 kutoka hapo darajani kuelekea Msongola. Watu wa Msongola wanajua kwamba barabara hii ilikuwa haipitiki. Serikali ya CCM imeleta fedha, tumeweka makaravati, tumeweka kifusi. Sasa mpango uliopo, magari yataanzia Banana yataenda mpaka Msongola. CCM oyee! Bomba mbili ilikuwa haiwezi kupitika, tumetengeneza makaravati ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Barabara imewekwa kifusi. Umeme haukuwa pale bomba mbili. Sasa serikali hii ya CCM imeridhia kuleta umeme wa Merabani, wanaweka umeme kwa shilingi 27,000. Kata ya Mzinga ina shida ya hospitali inapozungumza hapa. Hatua zimeshachukuliwa, fedha ipo kwenye akaunti ya kata ya Mzinga, tunajenga zahanati katika eneo lile, watu wa Mzinga watapata huduma kwenye kata yao. Kuna mgogoro mkubwa wa daraja kwenye eneo la Magore kwenda Kitunda. Serikali ya CCM imetenga fedha shilingi bilioni 1.8 na tena imetangazwa daraja litajengwa. Kata ya Msongola pale center tumeongeza jengo la mama na mtoto kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hapa Mbondo tumejenga hospitali ya watoto wa kike, kisima kimechimbwa, zahanati inapauliwa. Ukienda mtaa wa Ruhanga, mashahidi wenye vichwa vitano najua, tumejenga zahanati imepauliwa. Kulikuwa na shida ya barabara kutoka Dondwe kuja pale Mvuti imekamilika. Ukienda Chanika, ulikuwa kutoka stendi kwenda Nzasa ilikuwa ni shida. Tumepeleka fedha zaidi ya milioni 660, tumejenga makaravati madogo 9 na makaravati makubwa mawili. Leo wananchi wanapita katika eneo hili. CCM oyee! Hapa Majohe, barabara kutoka Pugu kwa Ngozoma, Mbondole, Mboma kwenda Msongola ilikuwa shida. Tumejenga makaravati zaidi ya 10, barabara inapitika wakati wote. Ninapozungumza tarehe 7 mwezi wa 8, serikali hii ya CCM imetangaza tena kuimprove ya barabara itapitika wakati wote vizuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.